Mama, maji haya.
Wewe na ukitumwa masaa. Bwana, maji yana chumvi.
Mama, maji si nimechota mtungini.
Watu wamepoteza utu, wamepoteza binadamu, hawajali thamani ya utu, hawana binadamu. Kwa tamaa ya fedha wanaweza kumwaga damu, watakupoteza. Ni wanyama binadamu, duniani malipo, ahera kuhesabiwa, yanakuja malipo, ulotenda utalipia. Iyana, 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 iyana.
Mama, mbona umelala hapa?
Naumwa tumbo tangu jana usiku, tumbo linaniuma halipoi.
Lakini mama, unaweza ukakuta ni tumbo la kawaida.
Hata kama ni tumbo la kawaida ingekuwa linapoa.
Mama, mi na imani utakuwa sawa. Hilo ni tumbo la kawaida, mchafuko wa tumbo, ila utakuwa sawa mamangu.
Kaka, itakuwa mama anaumwa sana.
Hamna mdogo wangu, ni hali ya kawaida hii. Mi naamini atakuwa sawa. Nahisi ni mchafuko tu wa tumbo, ila atakuwa sawa.
Donka, mbona kama hali ya mama mimi sielewi. Mama ameugua ghafla hivi na wakati alikuwa mzima wa afya.
Naiwa, mbona ugonjwa wa mama ni wa kawaida, na ukizingatia umri wa mama umeenda sana. Kwa hiyo magonjwa kama hayo kuugua mama ni kawaida. Kwa hiyo mimi sishangai.
Hapana Donka, mama yetu umri umeenda, lakini sio kiasi hicho. Mama yetu alikuwa ni mzima kabisa wa afya, lakini sasa hivi amelala, hajiwezi. Mimi nahisi kuna kitu kimetokea. Inatakiwa tuchukue hatua za haraka sana ili kuokoa uhai wa mama.
Naiwa, punguza wasiwasi, mama atakuwa sawa. Unaona? Yaani ondoa hofu kabisa, mama atakuwa sawa.
Donka, mimi nafikiri tumchukue mama tumpeleke hospitali ili akapate matibabu kwa haraka. La sivyo tunaweza tukampoteza, na mimi siko tayari kabisa.
Naiwa, Mimi nakuomba hebu punguza wasiwasi. Ondoa hofu kabisa, mama atakuwa sawa. Wazo la kusema kwamba tukurupuke tumchukue mama tumpeleke hospitali, hilo mimi siafiki. Sioni kama ni wazo sahihi. Unaona? Kwa sababu ule ni ugonjwa wa kawaida, tunaweza tukatoka hapa tukaenda tukamkuta mama ameshakuwa sawa. Kwa hiyo mimi nachokuomba mdogo wangu, tulia. Sawa, usiwe na hofu yoyote, mama atakuwa sawa. Ule ni ugonjwa wa kawaida sana. Sawa mdogo wangu? Kuona sikia mdogo wangu, ondoa wasiwasi kabisa, mama atakuwa sawa. Umesikia? Twende nyumbani. Mdogo wangu, usiwaze, mama atakuwa sawa. Huu ni ugonjwa wa kawaida. Kwa hiyo usikupe mawazo sana yani.
Hapana kaka, hii hali ya mama haiko kawaida kabisa. Mimi naona ni bora kabisa tungempeleka hospitali akapata matibabu kwa haraka.
Mwanangu, ungenipeleka hospitali angalau na mimi niweze kupona. Naona hali yangu inazidi kuwa mbaya. Mwanangu Donko,
Naam.
nenda angalie pesa kwenye mkoba uweze kunipeleka hospitali.
Basi sawa mama.
Fanya haraka sasa.
Kwa tamaa ya fedha wanaweza kumwaga damu, watakupoteza. Ni wanyama binadamu, duniani malipo, ahera kuhesabiwa. Yanakuja malipo, ulotenda utalipia. Iyana, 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 iyana.
Sasa mama, mbona humu hamna hela sasa? Unaniagiza nifate mkoba na uniambie kuna hela. Mbona hela sijakuta humu, hamna hela. Hivi kweli mama uko serious na ugonjwa wako mama? Sasa uko hospitali unakosema tukupeleke, tunakupeleka na nini sasa? Mkoba huna hela, unaniagiza nifate mkoba una hela. Hela iko wapi sasa? Mkoba. Hamna hela humu.
Ndo kauli gani hizo unazozitoa mbele ya mama? Hata kama hamna pesa, sio kiivo. Baadaye umfariji, lakini wewe unakuja sijui unaanza kumgombeza. Ndo nini hicho? Kuwa na huruma basi.
Ah. Sasa unaona humu kuna hela. Kuna hela humu.
Kuwa na utu hata kama sio hivyo.
Wanangu, mbona mnakuwa mnalumbana lumbana? Madamu nisaidie nipone, mnaanza kugombana.
Aya, umeona? Hizi ni kauli zako hadi mama analalamika. Ndio maana nakwambia kuwa na utu.
Wangu, mbona umeondoka pale? Na inaonekana umekasirika sana.
Ni kwa sababu ya kauli zako.
Kwani ni kauli gani mbaya mimi ambayo nimeongea pale, mdogo wangu?
We yote yale uliongea unaona yako sawa.
Ila sema mdogo wangu, wewe ni mtu ambaye unapenda lawama sana yani. Yaani nishakuwa mimi adui yenu, wewe na mama yako nishakuwa mimi adui. Kila ninachokifanya mimi kwenu ni kibaya. Yaani umeshakuwa mtu wa lawama, mtu wa lawama. Mdogo wangu, badilika.
Kwa hiyo zile zote ulizoongea zilikuwa sahihi. Baadaye sisi ndo tumtie mama faraja. Sisi ndo tumtie mama moyo. Lakini wewe unageuka kuwa yani rungu la kumponda kila wakati. Hem, kuwa na huruma basi. Hadi mama anageuka kuongea sijui wanangu sijui ni nini. Ameumia. Mama, mama, shida nini? Mama, amka. Mama.
Mama. Mama. Mama. Mama. Mama.
Mama, mama, amka. Mama, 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 amka. Mama, amka.
Oh, ah, yeah, oh, eh. Alisema mama, niepuke tamaa, dunia yangu inazama, naiona kalma. Watu wamepoteza utu, wamepoteza binadamu, hawajali thamani ya utu, hawana binadamu. Kwa tamaa ya fedha wanaweza kumwaga damu, watakupoteza. Ni wanyama binadamu, duniani malipo, ahera kuhesabiwa, yanakuja malipo, ulotenda utalipia. Iyana, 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 iyana.